Na Bwana Ali, tumeona Yanga baada ya gemu na Polisi Tanzania kule Arusha, masaa machache baada ya mchezo waliweza kumfukuza kocha wao Cedric Kaze. Unafikiri ni wakati sahihi kwa ligi wakiwa wakawa wanaongoza na timu wakati huu ambao inatoka draw mara imefungwa, unafikiri ni wakati sahihi kumfukuza Kaze?
Unajua wakati Kaze anaingia Yanga, palikuwa pana makubaliano kati yake yeye na viongozi wa klabu ya Yanga. Yale makubaliano wakati wana sign ule mkataba, kulikuwa kuna target za kuachieve kama kocha na kuna target pia za kuachieve kama viongozi kwenye maslahi ya kocha. Sasa ukiona imefika hatua pande mbili zimeshindwana, tafsiri yake ni kwamba uko upande umeshindwa kufikia malengo ambayo waliyoweka kwenye mkataba wao. Kwa hiyo mafanikio ya Kaze au kuto kufanikiwa yana depend na kile ambacho walikubaliana kwenye mkataba siku wana sign. Kwa hiyo nafikiri viongozi wanaweza kutoa maelezo mazuri zaidi kama ni wakati sahihi kumfukuza na nini walikubaliana kwenye mkataba wao. Sisi kama wadau wa football tunatazama zaidi kile ambacho kinatokea kwenye pitch. Tunaona Kaze toka ameingia Yanga ameanza kazi yake. Of course mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wa Uhuru ambao walishinda goli 1-0 Yanga, na alimaliza pia yes na Polisi Tanzania pale Arusha. Kwa safari yake hiyo ya Yanga ukiitazama vizuri, amekuwa na in and out za matokeo. Kwa maana kuna mechi alikuwa anapata sare nyingi na kuna mechi alikuwa anashinda kwa ushindi mdogo, na mechi ya kwanza kupoteza ni dhidi ya Coastal Union. Sasa ukifuatilia vizuri mijadala ya mashabiki wa Yanga, wadau wa mpira wa miguu walikuwa hawadili sana na upande wa matokeo ambayo Kaze walikuwa anayapata akiwa na Coast ya Yanga. Walikuwa wanadili zaidi na performance ya kwenye pitch. Yanga inashindaje? Shida sio Yanga kushinda, Yanga inashindaje? Na hili swali linakuja kwa sababu ya investment ambayo Yanga wameifanya, aina ya wachezaji ambao Yanga wamesajili, aina ya bonus ambazo Yanga wanatoa zinahitaji kupata ushindi mzuri. Wanasema ushindi ambao unathamini pia viingilio vya mashabiki. Kwa hiyo Yanga hawakuwa wanalipata hilo kwa Cedric Kaze, na nafikiri kufungwa na Coast, sare na Polisi vilikuja kuhitimisha tu yale ambayo mashabiki na wadau wa soka walikuwa wanaona kwa Cedric Kaze kwamba pressure ya Yanga pengine ilikuwa kubwa sana kuliko karia yake. Pengine hii ndio nafasi yake ya kwanza kwenye maisha yake ya ukocha, amekutana na pressure kubwa sana. Mimi kimsingi siku moja wakati Kaze anamaliza mechi hapa, ilikuwa nafikiri na nani? Na Mtibwa nafikiri. Alienda kwenye press akasema amejifunza vitu vingi sana kwenye tamaduni za mpira wa Tanzania, na akasema ameona wachambuzi, waandishi wakimbeza, wakufanya vitu vingi vingi. Kimsingi baada ya ile statement kuisikia, kwenye akili yangu kuna kitu kikaring, kasema tayari Kaze ameingia kwenye pressure kubwa sana. Yaani anafuatilia vitu vingi kwenye pitch, anafuatilia vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii. Ni wakati ambao ilibidi yeye ajikite kufuatilia performance ya wachezaji wake, how ana develop individual performance ya mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia Yanga kadri siku zinazidi kwenda mbele, performance level ya wachezaji ilikuwa ina drop, yani ile graph ilikuwa haiendi juu. Faisal ambaye alianza naye alikuwa na drop, Mukoko sio yule, kina Michael Sapong, kina Yakuba ni wachezaji wachache sana ambao walikuwa wana improve standard zao, lakini wengi walikuwa wanashuka. Hata kina Bakari Nondo Mwamnyeto ukiwafuatilia vizuri performance zao zilikuwa zina drop. Acha Bakari, hata Shomari Kibwana naye pia grafu yake ilikuwa inateremka. Kwa hiyo nikafikiri alikuwa na kazi kubwa ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi kabla hata ya kuangalia waandishi wanaandika nini au wachambuzi wanachambua nini kwenye kosa. Kwa baada ya ile statement nikajua tayari kocha kwenye pressure kubwa sana, na nikahisi tu kwamba kwa culture ya mpira wetu maisha yake na Yanga alikuwa hayana safari ndefu sana.
Mashabiki wa Yanga wanatakiwa wafanye nini kwa sasa hivi?
Mashabiki wa Yanga, unajua mashabiki wa Yanga wanachokihitaji wao ni matokeo brother. Walienda kwenye mkutano mkuu wakamchagua mwenyekiti wa club Dr. Mshindo Mbete Msola, na alipata kura nyingi zaidi. Nafikiri ni zaidi ya kura, katika kura 1300 na alipata kura 1200 na kwa ni trust kubwa sana mashabiki walimpa, na ndio kazi ya mashabiki na wanachama. Yaani wanachama wakienda kuvote wanakabidhi jukumu kubwa la kuiendesha klabu yao kwa mtu anayemwamini. Kwa hiyo wao wanakaa mbali sasa kunufaika na yule ambaye wamemwamini pale. Kwa mashabiki wa Yanga wanachokihitaji sasa hivi ni matokeo tu.
Ni performance na timu yao iendelee kuchukua mataji. Hakuna kitu kingine. Asitokee mtu akwambia mashabiki wa Yanga watakiwa wavumilivu, watakiwa hamna, hiyo sio kazi ya shabiki. Shabiki jukumu lake la msingi ni kusupport klabu yake kwa kuhakikisha anachangia kama kuna mfumo rasmi wa kuchangia, kuhakikisha analipa viingilio kuja uwanjani kushangilia timu yake. Wale ambao wamewaamini na kuwachagua waiongoze timu yao ndio wana jukumu la kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wa Yanga so far wako sahihi kabisa. Hizi kelele wanazozipiga kwa viongozi wao wako sawa kabisa na ndio haki yao ya msingi. Hawawezi kusema na wao wamwamini mtu amweke madarakani alafu at the end of the day na wao waanze kuumiza vichwa ni gani timu iendeshwe. Ni jukumu sana la wale ambao waliaminiwa kubeba vilio vya mashabiki na kuviweka kwenye makaratasi, kwenye mipango, kuhakikisha timu inafanya vizuri. Nimesema kwa nini viongozi wana jukumu kubwa sana la kufanya, ni kwa sababu unajua ukiangalia Yanga kimsingi haiko mbali sana na ubora ambao Yanga wanawishi kuwa nao, haiko mbali sana. Nilikuwa nawaambia watu siku moja, ukiangalia individual quality ya mchezaji mmoja mmoja based on performance ya msimu uliopita, si ndio bwana, msimu mmoja au misimu miwili iliyopita, Yanga wana brilliant squad kwangu mimi, kwa sababu mwangalie goalkeeper Metacha Mnata, mwangalie goalkeeper Farouk Shikalo. Metacha ni miongoni mwa goalkeeper ambaye amecheza AFCON kwenye timu yetu nyuma ya Aishi Manula. Ukiambiwa saizi umention best goalkeeper watatu wa nchi, utamtaja Metacha katika hiyo orodha. Shikalo amekuja Yanga akiwa ni goalkeeper bora wa ligi ya Kenya. Shomari Kibwana, one of the best promising fullback kwenye nchi yetu akiwa Mtibwa Sugar. Yasini Mustafa ukiangalia grafu yake toka yuko Ndanda na kwenda sijui Polisi, unaona grafu yake inapanda kwamba sasa hivi ipo kwenye climax ya kuonyesha ubora wake. Bakari Nondo Mwamnyeto, yani wote ukiangalia kina Faisal, kina Mukoko kutoka AS Vita, kina Tuisila, kina Carlinhos kutoka Angola, ukifuatilia ni best players walikuwa kule. Sasa nini ambacho Yanga wana struggle sasa hizi? Wana struggle kuiunganisha hiyo timu. Na nilikuwa nawaambia watu siku moja, mtu mmoja aliniuliza swali kama utani, lakini ilikuwa na maana kubwa sana. Akasema kwa nini Yanga wanasema kocha amekuja kwenye timu anatakiwa apewe muda kuwaunganisha hawa wachezaji, lakini mbona Simba wamefukuza kocha, wameleta kocha mwingine, na katika kipindi kifupi tu Simba wana perform better kuliko kule ambaye alikuwepo. Kwa hiyo ni swali ambalo jamaa aliniuliza kama utani. Nikamwambia wewe umeuliza kitu cha msingi sana na pengine na ndio tatizo kubwa la klabu ya Yanga liko hapo. Ngoja nikupe mfano. Umeona Simba Sports Club. Simba timu yao ya technical assessment, watu ambao wanafanya tathmini za kiufundi kwenye kikosi cha Simba, ambao kwenye top pale yuko Crescentius Magori ambaye ndio nasema ni mshauri wa ufundi wa mwenyekiti wa bodi, ndio amekabidhiwa kurani masuala ya ufundi. Anachokifanya Simba, wamnadili na DNA ya klabu ya Simba. Falsafa ya Simba ni nini? Ya Simba wanacheza mpira wa aina gani? Kwa hiyo Simba wakienda sokoni wanasajili wachezaji ambao wanaingia kwenye falsafa yao. Sio, umenielewa? Wakienda pia kumtafuta mwalimu, wanatafuta mwalimu ambaye anaingia kwenye falsafa yao, sio mwalimu ambaye eti ataweza kumfundisha Chama, ataweza kumfundisha Miquissone. Wanatafuta mwalimu ambaye hata kama hawajui wachezaji wote wa kikosi cha Simba, lakini awe anafahamu falsafa ya Simba. Kwa hiyo watu hao wawili wakiungana in terms of philosophy ambayo ipo kwenye Simba, ile DNA ya Simba ya kucheza mpira wa chini, wenye kasi, pasi fupi, hivyo ni DNA ambayo mwalimu akija anakuta group of players ambao wanacheza aina ya mpira ule. Kwa hiyo haiwezi kuchukua muda kuiunga timu. Lakini ukiangalia Yanga kwa kipindi cha miezi 16 ambayo imepita sasa hivi, kwa makocha watano ambao wamepita kwenye klabu ya Yanga, bro, ni makocha wanaofundisha mpira tofauti kabisa. Sio, umenielewa? Na philosophy tofauti tofauti. Yaani ukimwangalia Mkwasa alivyokuwa, ukimwangalia Mwenye Zahera, ukimwangalia Mwambusi kidogo, ukimwangalia Krmpotich, ukimwangalia Cedric Kaze, ni different coaches kabisa, different philosophy ambazo wako nazo. Sasa hiyo inasababisha kitu gani? Kila mwalimu ambaye anakuja, dirisha la usajili likimkuta, anakwenda sokoni kutafuta aina ya mchezaji ambaye ana fit kwenye falsafa yake. Kwa hiyo wakati mwalimu anaondoka, anaacha aina ya wachezaji ambao they are not fit kwenye falsafa mwalimu mwingine anakuja. Kwa hiyo watu ambao wanatengeneza falsafa ya Yanga hawafanyi kazi yao ipasavyo.
Timu ya ufundi ya Yanga, kuanzia mkurugenzi wa ufundi, kuanzia kamati za ufundi za Yanga, hawafanyi majukumu yao ipasavyo. Huo ndio ukweli ambao hawapendi kuusikia, lakini ndio ukweli mchungu. Wakiisaidia Yanga kufanya majukumu yao ipasavyo, kwa maana kutafuta DNA ya mpira wa Yanga ni upi, wakatafuta aina ya wachezaji ambao wanaingia kwenye mpira wa Yanga, then wakatafuta mwalimu ambaye anaingia kwenye huo mpira wa Yanga, hawatasahau kwenye kuiunga timu yao, kwa sababu culture ya mpira wetu, timu kama Yanga kwa culture ya mpira wetu sio timu ambayo inatengenezwa kwa miaka mitatu minne. Ni timu ambayo inataka ndani ya kipindi kifupi matokeo yaje. Kwa hiyo namna nzuri ya kupata hilo na kuachieve hilo, lazima timu inayofanya technical assessment kwenye kikosi cha Yanga iwe makini sana. Nikikupa swali leo hii na wanasaidia hapa watazamaji wetu wa Shutikali, mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Yanga ni nani? Na mara ya mwisho ni lini ulimuona kwenye mechi? Mara ya mwisho ni lini ulimuona kwenye uwanja wa mazoezi? Tafuta tu hilo jambo uje uniambie ni nani na ulimuona lini kwenye mechi. Tafuta kamati ya ufundi ya Yanga ni kina nani na wanaperform vipi majukumu yao. Uliwaona lini wakizunguka kwenye ligi wakitafuta analysis za timu? Si unaelewa? Tafuta hao watu then uangalie Yanga wanastawi kwa ukubwa upi. Kwa hiyo kama hauwezi kutengeneza mfumo mzuri wa kiufundi wa kuisaidia timu, Yanga watafukuza kocha, wataleta kocha mwingine ambaye atasema 90% ya wachezaji mliokuwa nao hawafiti kwenye falsafa yangu, mwisho wa msimu tuwape mkono wa kwaheri, tulete wachezaji wengine, akifundisha au wachezaji wengine, within short time timu itakuwa inashinda, haiperform vizuri, mashabiki watainuka, huu sio mpira wetu, si tutashinda tupate burudani, watamtimua, pressure itaanza kuwa kubwa. Kwa hiyo nafikiri technical department ya Yanga ianze kufanya kazi yake ipasavyo. Na inanishtua sana timu ambayo inaongozwa na mwenyekiti ambaye ni mwalimu by professional, coach by professional ambaye amefundisha mpira katika level ya national team, inashindwa kuwa na mfumo mzuri wa kiufundi wa kiukweli sana, kwa sababu ulitegemea kuanzia kwa Mshindo Msola, kushuka kwa mkurugenzi wa ufundi, kwa kamati ya ufundi, Yanga saizi wangekuwa na DNA ya mpira wao, wangekuwa na aina ya wachezaji wengi ambao wanacheza aina ya mpira wa Yanga. Wangeweza pia kusit down na kutafuta mwalimu ambaye ana fit kwenye mpira wao, wakaweka categories zinataka mwalimu wa aina hii na aina hii, kwa sababu kwenye timu yetu we have this player and this, kwa sababu wanacheza aina ya mpira huu. Kwa hiyo inakuwa rahisi kujoin team na timu kuanza kufanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri mashabiki hawana la kulaumiwa, ila viongozi wana jukumu la kufanya, na ndio ambalo mashabiki wana demand kutoka kwao.
Kuna chochote unaweza kuongea kwa Metacha kwa ile message ya jana ameposti akafuta kitu kingine? Kuna chochote?
Metacha nafikiri ni kiasi cha kueleweka na kusameheka. Ni kijana mdogo sana, ni umri wetu, unajua. Ni umri ambao kwa pressure ya Yanga ambayo ina mashabiki takriban milioni 20 kuendelea huko, wakiwa wanapiga pressure kwa kijana mdogo kama yule, hutegemei kuona akiwa strong sana. Kwa hiyo nafikiri ni kiasi cha kusamehewa tu Metacha, na naamini yeye pia atakuwa amejifunza kwa kilichotokea, atakuwa ameelewa anafanya kazi kwenye klabu gani. Unajua kuna reaction unaweza ukafanya usijue impact yake, ila kama huko Yanga kuna reaction ukifanya within 30 to 40 minutes utakuwa umeshajua kwamba upo katika mahala gani na situation gani ambayo unaisababisha kwa mambo ambayo unayafanya. Kwa hiyo nafikiri kwa Metacha sina kubwa la kumuelezea zaidi ya kumwombea tu msamaha, na naamini Watanzania ni waelewa, atakuwa ameshamsamehe na yeye atakuwa ameshajifunza kwa alichokifanya.